Kuna mwanamke mmoja huko nchini Korea alikuwa akiishi kwenye nyumba za serikali, yani kwenye yale mafleti tunaita huko Bongo. Na siku moja akiwa anaamka, akawa ameamka kwa kushtuka kwelikweli. Inaonekana alikuwa kwenye ndoto moja nzito kwelikweli. Sasa huyu mwanamke anaitwa Yang A, na huyu mama alikuwa anaishi peke yake na alikuwa anajiingizia kipato kwa kushona masweta. Unajua vile unachukua uzi unaanza kushona vile unafuma tuseme, kwa kufuma masweta bwana, na alikuwa anauza masweta yake huko masokoni. Sasa siku moja baada ya kurudi kwenye biashara zake, akafika nyumbani kwenye boksi la barua lile, inaitwa mailbox, akakuta kuna barua, na alipozifungua zile barua ilikuwa inatoka jeshini kwa wastaafu, na hakupoteza muda, akatoka moja kwa moja na kwenda kwenye hiyo department ya wale wastaafu wa mambo ya kijeshi. Sasa alipofika pale akaambiwa kwamba baba yake ambaye alikuwa ni miongoni mwa wanajeshi alikuwa anapewa heshima kwa kazi aliyoifanya ya kijeshi kwenye nchi yao bwana, na hasa hasa kipindi hicho cha vita bwana. Lakini bi mkubwa akauliza tena kwamba vipi, kuna habari zozote kuhusu kaka yangu Yang Ju? Lakini wale wafanyakazi wa pale wakawa hawana majibu, na yeye akaamua kuondoka. Akati anaondoka akawa amekutana na jirani yake ambaye anaitwa Yunsu, ambaye alikuwa amevaa uniform za shule, na Yunsu na yeye alikuwa amekuja kutafuta habari kuhusu wazazi wake ambao walimtelekeza akati mtoto mdogo kwelikweli. Sasa baadaye tunamuona Yang akiwa kwenye kituoni akisubiri basi, na hapo akaanza kufikiria maisha yake ya zamani. Na hapo tunaonyesha kwamba kipindi cha vita ya pili ya dunia ambapo Korea ilikuwa chini ya Japani, kulikuwa kuna kijiji fulani hivi kidogo kabisa, na kulikuwa na msichana mmoja wa miaka 14 ambaye alikuwa anaitwa Jang Bun. Alikuwa ametumwa na mama yake kupeleka nguo ambazo ametoka kuzipiga pasi kwa bwana mmoja hivi ambaye alikuwa ni karani. Sasa alipofika pale, binti akawa anashangaa, nyumba la kifahari, wanaishi maisha mazuri kweli kweli, na ndani ya ile nyumba kulikuwa kuna masofa na nini, unajua ile nyumba ya wakishua, unajua tena. Lakini muda huo sasa binti akati ameshakabidhi nguo anataka kuanza kuondoka, mtoto wa kiume wa ile familia akaja pale, na huyu kijana alikuwa anaitwa Yang Ju, akiwa na baiskeli yake anaisukuma anaikokota pale nini, akamwona binti akamtabasamia kwelikweli pale alivyomuona Jang Wu. Sasa muda mfupi baadaye mdogo wake Yang Ju ambaye anaitwa Yang A naye akawa amefika pale naye, na huo ulikuwa ni muda wa kwenda shuleni. Sasa Jang Bu alivyowaona wenzake wanajiandaa na kuanza kwenda shuleni, akawa amewatamani sana, akiangalia viatu vyao vimeng'ara na yeye vya kwake ni vinatisha kwa kweli. Lakini baadaye akarudi nyumbani, na alipofika nyumbani kwao akaanza kumkazania mama yake akihitaji kwamba na yeye aende shuleni. Lakini mama yake akamwambia, wewe umeitoa wapi idea ya kuanza kwenda shuleni? Mbona imekuwa ghafla sana? Lakini hapa tunajua kwamba mdogo wake na Jang Bun yule wa kiume, yeye alikuwa anaenda shuleni, lakini yeye Jang Bum haendi shuleni. Sasa baadaye mama yake akamwambia, hebu chukua viazi hivyo ambavyo walikuwa wamevichemsha ili na yeye aweze kula. Sasa akiwa amebeba vile viazi vya mama yake, akiwa njiani, Jang Bum akawa amekaa sehemu na kuanza kuvila vile viazi. Lakini Yang Ju akawa ametokea na baiskeli yake, akawa amesimama pale na kumpa kitabu ambacho kimeandikwa A Little Princess. Na jamaa akamuuliza, vipi, unajua kusoma? Jang Bum akaitikia kwa kutikisa kichwa na kusema ndio, ninafahamu. Lakini kumbe binti anadanganya, yeye hajui kusoma na hajawahi kwenda shuleni. Na kusema kweli kitu kikaanza kutengenezeka ndani yao. Kuna affection moja kubwa, yani mapenzi yakaanza kumiminika kati ya hawa vijana wadogo wawili. Lakini story ikarudi tena kwenye siku za hapa karibuni ambapo tunamuona Yang Su akiwa anazinguliwa na wanafunzi wenzake darasani. Yang Su yule msichana ambaye alikuwa ameenda kuulizia wazazi wake, na wenzio walikuwa wanamzingua kwa sababu aliiba darasani, na anafanya yote kwa sababu hana pesa na hana kitu chochote cha kuweza kumsaidia yeye kuendesha maisha yake. Mwalimu hakumuonea huruma hata kidogo, akamwambia kwamba mambo kama ni magumu kwako, basi acha shule, nenda kafanye maisha huko nje. Na mwalimu akaendelea kukaza na kumwambia kwamba watu wa namna yako wewe huwa hawafiki popote kwenye maisha. Wanaishia tu kuwa malaya na watu wanaojiuza na kufanya mambo ya kipuzi puzi. Hayo maneno mazito yakamfanya binti ajisikie vibaya kweli, aumie sana. Lakini upande wa pili Yang A, yani yule bibi, akawa amekaa zake chini anapiga msosi bwana. Lakini upande wa pili wa mlango kulikuwa kuna msichana ambaye amekaa, na pia huyu msichana naye alikuwa anaitwa Yang A kama huyu bibi ambaye anaitwa Yang A pia. Lakini kumbe bwana, huyu mtoto hakuwepo kama halisia. Huyu bibi alikuwa anamchukulia yule mtoto kama reflection yake, kama kivuli chake. Huyu Yang A wa pili ni kivuli, lakini yeye Yang A wa kwanza. Nadhani hapa mtanielewa hivyo kwamba kuna huyu bibi lakini kuna Yang A ambaye ni kivuli, huyo msichana mwingine. Lakini kiukweli ni kwamba huyu Yang A ambaye ni binti alikuwa hayupo, yani haexist kabisa. Lakini bibi Yang A akawa amechukua barua ile na kumuonyesha Yang A yule ambaye hayupo, lakini kile kivuli chake ambacho bibi anakihisi, tuseme kama ni kihisishi hivi, hakipo lakini anakihisi. Akamwambia leo tumepata barua, tumeletewa barua na kusema kwamba baba yako amepewa heshima na amepewa award kwa kazi kubwa aliyoifanya huko jeshini kipindi cha uhai wake. Na akamuuliza kwamba vipi, una furaha kuhusu hili? Lakini yule Yang A mdogo akajibu kwamba hayo ni maajabu kweli kweli. Babangu alivyoondoka nyumbani na kwenda kuisaidia nchi yake, aliiweka familia yake jehanamu. Na hapo sini narudi nyuma, kipindi cha nyuma kile, kutuonyesha nini kilichotokea. Na hapo ilionyesha kwamba vijana wadogo walikuwa wanalazimishwa kwenda jeshini na majeshi ya Kijapani bwana, ili waende kupigana vita vya pili vya dunia kwa kuwawakilisha nani? Japani. Sasa Japani walikuwa wanawalazimisha kwa nguvu kwelikweli kwenda kupigana nao bwana. Lakini pia hawa wanajeshi wa Kijapani wakawa wamemkamata kaka yake na Yang A, yani Yang Ju. Maana yake ni kwamba bwana Yang Ju na yeye alikuwa anaenda jeshini sasa. Mama yake akajaribu kwelikweli kuweza kumzuia ili wasimchukue, lakini alikuwa hawezi. Na Jang Bum alikuwepo pale, yule mtoto kutoka kwenye familia ya kimaskini alikuwepo pale, anaona kila kitu kinachoendelea. Vijana kadhaa wakikusanywa na kuingizwa kwenye gari. Na unakumbuka Jang Bum alikuwa anampenda sana Yang Ju ambaye amechukuliwa na yeye, yule mtoto anayetoka kwenye familia ya karani, yani ile familia ya kishua. Na ikabidi amchukue Yang A wapande wote pamoja mpaka mlimani ili akaone lile gari lililombeba kaka yake kwa mara ya mwisho, angalau amuone kaka yake akiwa anaondoka na Wajapani, kwa sababu kwenda vitani ilikuwa haijulikani ni lini mtu atarudi bwana. Bwana walipopanda pale juu kweli akawa amemuona, wakampungia na kaka naye akapunga kweli kweli. Na inasemekana jamaa alikuwa na ndoto za kuwa benka, kufanya kazi benki pale ambapo atamaliza masomo yake, lakini ndoto yake ikafa kizembe kabisa. Sasa Jang Bum alivyorudi nyumbani kwao, ghafla mama yake akamchukua na kuwaingiza kwenye basement, yani kwenye nyumba zao walikuwa wametengeneza sehemu za kujifichia, akawaingiza watoto wake wawili hawa kwenda kujificha bwana. Na muda mfupi baadaye tunaona wanajeshi wa Kijapani wakiwa wamejazana kweli, wanakuja pale wanavunja vitu, wanatafuta wale watoto bwana. Na bahati mbaya baba yake Jang Bum alikuwa ameshachukuliwa na Wajapani muda mrefu kweli kweli. Sasa mama anajitahidi kwa kadri awezavyo kuweza kuwazuia watoto wake na wao wasije wakachukuliwa, kwa sababu wanajeshi walikuwa wanakuja kuwachukua hawa. Basi siku inayofuata tunamuona Yang A akiwa shuleni bwana, na kulikuwa kuna mwalimu ambaye alikuwa ni Mjapani pale, amemind kweli kweli, anampiga vibao vya maana yani. Lakini kwa sababu huyu binti alificha siri kubwa inayomuhusu baba yake bwana. Baba yake kumbe alikuwa anafanya kazi kama spy kwenye jeshi la Korea bwana, na sasa alikuwa amepotea, hajulikani yuko wapi. Anyway, muda wa kutoka shuleni ulipofika, binti akawa ametoka na anaelekea nyumbani, akawa amekutana na Jang Bum njiani. Wakakaa chini wakaanza kuongea pamoja, na Yang A akamwambia Jang Bum kwamba siku moja na yeye atakuja kwenda Japani kama kaka yake. Akasema kwamba nimesikia kwamba huko Japan, serikali ya Japani inafanya mambo mazuri sana kwa watu wa Korea, wanawasaidia, wanawapa maisha watu wote wakimbizi ambao wanakimbia vita huko Korea, wanawapa kazi na chakula na vitu kama hivyo, lakini cha ziada wanatoa elimu bure. Sasa siku inayofuata mapema kabisa wakiwa shuleni, Yang A akaenda kujitolea kwa Wajapani kama volunteer ambaye atakuwa anaenda kusaidia watu waliopata madhara kwenye vita bwana, na wakawa wamechukuliwa pale, wakawa wanaondoka. Sasa upande wa pili, Jang Bum akawa amefika nyumbani, akaenda kumwambia mama yake, mama, Mimi ninataka kwenda Japan kwa sababu Japan mambo ni mazuri, wanasaidia watoto na watu walikuwa wanaheshimiwa kwelikweli huko Japan. Walikuwa wanatoa elimu bure na vitu kama hivyo. Binti anampanga mama yake ili na yeye aweze kwenda huko Japan. Lakini mama yake akamwambia, hebu acha ujinga wewe, kila kitu ni uongo na usifikirie hivyo hata kidogo. Na baadaye mama yake Jang Bum akamwambia Jang Bum, ninakuacha hapa nyumbani ukae na mtoto vizuri, mimi ninatoka. Tafadhali usiondoke wala usitoke na kumwacha mtoto. Akameenda kwa ajili ya kuuza baadhi ya vitu kadhaa ambavyo mama alikuwa navyo bwana. Sasa siku nzima mtu na kaka yake wakawa wanatembea tembea maeneo mbalimbali karibu na nyumbani kwao, lakini wakimsubiri mama yao kurudi bwana. Sasa wakiwa njiani, ghafla gari likasimama bwana. Bwana mmoja akawa ameshuka kwenye ile gari na akamwambia kwamba binti, unapenda upate maisha bora ambayo hujawahi kuyapata maishani kwako? Na huyu bwana akamwambia kwamba kama utapenda basi mimi nitakupa maisha, nitakusaidia wewe uende Japan na ukawe na maisha huko mazuri ambayo hujawahi kuwa nayo. Lakini Jang Bum baada ya kumsikia jamaa huyu akakimbia pale, kwa sababu maneno ya mama yake aliyaelewa binti. Basi siku nzima ikawa imepita, wako peke yao wakimsubiri mama yao, na walikuwa wana njaa kweli kweli, na ikawa imefika hadi usiku, ikabidi walale tu huku wana njaa kweli kweli. Sasa katikati ya usiku hao watoto wakiwa wamelala, yule bwana aliyewaambia pale darajani kwamba anataka wapeleke Japani akawa amevunja mlango na kuingia ndani kwao na kumchukua Jang Bum akiwa amelala pale na kuondoka naye bwana. Na mdogo wake akawa analia kweli kweli. Huyu mdogo wa kiume hawana shida naye bwana, akiita jina la dada yake kwa sauti kweli kweli, lakini kwa bahati mbaya dada yake alikuwa hayupo tena. Sasa baadaye tunakuja kumuona Jang Bum akiwa anaamka, alishangaa kujiona yuko ndani ya treni bwana, na treni zima limejaa wasichana, watoto wadogo wadogo, miaka 14, 15, 13. Na baada ya muda mrefu kidogo treni ikawa imesimama tena kwenye kituo cha treni, ambapo humo ndani waliingizwa wasichana wengine wengi zaidi, na miongoni mwa wasichana alikuwepo Yang A. Oya. Na baada ya kuona Yang A yuko mle, Jang Bum akashangaa sana kuona ni nini kinachoendelea. Yang A akaanza kupiga kelele bwana, akiwatuhumu wale wanajeshi wa Kijapani na kusema kwamba kuna kosa hapa limetendeka. Akasema mimi nimejitolea kwa ajili ya kufanya kazi kwenye jeshi la Japan, lakini kwa nini mnanileta kwenye treni humu? Kusema kweli hakuna mwanajeshi aliyowasikiliza wala kujibu chochote ambacho walikuwa wanakilalamikia. Sasa Jang Bum alivyomuona Yang A yuko kwenye condition ile, kusema kweli alimuonea huruma sana, kwa sababu kumbuka ubinti ametoka kwenye maisha ya kishua na sasa shida hizi haziwezi huyu bwana. Sasa Jang Bum akiangalia kwenye mlango pale ambapo palikuwa wazi kidogo, akawa anaona treni likikimbia likipita vijiji na vijiji bwana. Kusema ukweli alikuwa hafahamu wapi alikokuwa anaenda bwana, na akilini mwake alikuwa anamuwaza mama yake na mdogo wake tu. Sasa siku inayofuata asubuhi, mama yake akawa amerudi nyumbani bwana. Alipofika nyumbani alishangaa kuona watoto wake wote wawili hawapo. Mama alichanganyikiwa kweli kweli. Lakini upande wa pili tunakuja kuona watoto wamechukuliwa na kupelekwa kwenye bezi ya kijeshi, yani kambi ya kijeshi, ambako walichukuliwa na kuweka kwenye vyumba kama jela fulani hivi. Na kitu cha ajabu sana kilikuwa kinafanyika maeneo yale, kwa sababu kila msichana mmoja aliwekwa kwenye chumba chake bwana. Lakini kitu kilichokuwa kinafanyika ni kwamba wanajeshi wa Kijapani wakawa wanamwaga mayonnaise kwa watoto wadogo hawa bwana, mayonnaise za maana wanazimwaga washikaji. Lakini kitu cha ajabu, wale wanajeshi walikuwa wanatoa hela. Maana yake ni kwamba kuna mtu alikuwa anafanya hii biashara bwana. Lakini ili kuweza kuzuia watoto wasipate ujauzito, walikuwa wanapewa dawa, wazinywe hizo dawa, kwa sababu wakishapata ujauzito wameharibu tena. Sasa imagine vijana wa kiume wanateswa upande wa pili, lakini vijana wa kike wa Korea huku wanaliwa viboga kila muda, yani wanamwagiwa mayonnaise za maana. Sasa kipindi cha sasa Yang A bibi yule anaamka bwana kwenye ndoto, lakini kwa pembeni yake bado akiwa na ile kivuli cha Yang A binti huku wakiwa wanaangaliana bwana kimya kimya. Lakini ghafla bwana kile kivuli kikapata sauti ambayo ikaonekana sauti kali sana, kikajishika kichwa. Alafu anaonekana supervisor wa ile camp walipokuwepo akiwa anamlazimisha Yang A anywe vidonge vya kutoa ujauzito, kwa sababu kumbe Yang A alipata ujauzito bwana.
Na usiku ule supervisor akamwambia Jang Bum amwangalie Yang E kwa sababu Yang E inawezekana akatakata kujiua kulingana na kile kilichotokea. Na kusema kweli Yang E akanamwambia Jang Bum kwamba kusema kweli rafiki yangu, bora nife lakini kuliko kuishi kwa namna hii, kwa mateso ya namna hii. Sasa asubuhi na mapema vile Jang Bum ameamka bwana, akashangaa kuona Yang E hayupo mle chumbani, akaanza kumtafuta kwelikweli. Jang Bum akaenda upande wa nyuma wa ile eneo la camp, lakini akamuona Yang E akiwa amekaa katikati ya barafu ambalo linakaribia kupasuka ili ajiue kabisa, ajiulie ndani ya barafu bwana. Jang Bu akakimbia kwenda kumvuta na kumzuia kwamba hapana, usifanye hivyo. Lakini ghafla muda huo wanajeshi wa Kijapani wakawa wametokea, wakaanza kumvuta ubinti, wamemshika nywele bwana, wanamvuta, na wote wawili wakawa wamekamatwa na wakawekwa kwenye selo, kila mtu na selo yake bwana. Na ilipofika usiku wakawa wanagonga kwenye ukuta kama wanawasiliana. Unajua mnagonga hamwezi kuongea, lakini mkigonga hivi mnakuwa mnajua nyewe kodi zenu, mnawasiliana bwana. Na lengo lao lilikuwa ni kupeana nguvu, lakini kutiana moyo pia, unajua kwenye hali hiyo. Sasa usiku ule Yang E akafanyiwa kitendo cha unyama kweli kweli. Wale wanajeshi wakamtoa kabisa fuko la uzazi lote, yani binti akabaki hana uzazi kabisa. Akawa hana nguvu tena za kuendelea kupambana bwana. Na kusema ukweli alikuwa amemalizwa kila kitu kulingana na hali aliyokuwa nayo. Sasa baada ya siku ile hawa wawili wakawa ni marafiki wa karibu sana. Kwa yote yaliyotokea, urafiki wao ukawa umeongezeka sana na wakaanza kusapotiana kweli kweli. Usiku moja Jang Bum akampa Yang E kitabu ambacho kaka yake Yang E alimpa Jang Bum. Mnakumbuka pale mwanzoni? Yaani bwana Yang Ju alimpa kitabu binti bwana, na yeye akaamua kumuonyesha au kumpa Yang E ambaye ni mdogo wa Yang Ju. Akamwambia, vipi, unaweza kuanza kunifundisha kusoma? Natamani kujua kusoma bwana. Na taratibu Jang Bu akaanza kujifunza kusoma na urafiki wao ukazidi kuimarika kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea bwana. Sasa siku moja wakati wanaanika nguo zao pale na mashuka, Yang E akamwambia Jang Bu kwamba amepata taarifa kwamba boda ya Korea na Japan haiko mbali. Sasa wanatakiwa kusubiri wapate wakati mwafaka na waitumie hiyo nafasi kuweza kutoroka pale. Sasa sini na ama na kuonyesha kipindi cha sasa bwana. Yang E amepata simu kuja kituo cha polisi bwana. Yonsu yule msichana yule amekutwa kwenye kesi na hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza akampigia ili aombe msaada. Mnamkumbuka yule msichana ambaye na yeye alikuwa anaenda kuulizia wazazi wake pale mwanzoni kabisa? Sasa akaamua kumuita Yang E kama mzazi wake bwana. Na Yang E kweli akaenda polisi na akamsaidia wakamtoa bwana. Yonsu alikuwa kwenye kipindi kigumu sana cha maisha yake kwa sababu kila kitu kilikuwa kama giza kwenye maisha yake na alikuwa hana matumaini yoyote ya maisha kabisa. Na Yang E ndiye aliyekuwa kama mtu pekee aliyekuwa naye kwenye maisha yake na ndiye mwangaza ambaye anamuongoza kwenye maisha yake. Unajua ni sawa kabisa na vile ambavyo Jang Bu alikuwa kwenye maisha ya Yang E, unajua. Sasa sini narudi tena kipindi cha nyuma kile. Sasa wale wanajeshi wa Kijapani walikuwa wanajitahidi sana kuficha mazambi yao waliokuwa wanayafanya. Wakawa wamewavalisha hawa nguo za huduma ya kwanza zile kama manesi wa huduma ya kwanza, wakawapiga picha bwana, ili kempu ionekane kama ni sehemu ya kawaida ya kijeshi, isionekane kwamba ni dangulo la hawa mabinti wanatumikishwa kingono bwana. Sasa siku moja usiku Yang E akamesikia wanajeshi wa Kijapani wakiongea kwamba kuna oda imetoka juu, mamlaka za juu, ili kambi hiyo waliopo ifungwe bwana. Na yeye akawa amesema hapa ni finally na sisi tutapata chansi ya kutoroka hapa. Sasa jioni ile kulikuwa kuna sherehe zinafanyika pale kempu bwana. Na Yang E akawa amehisi kabisa kwamba hapa kuna kitu hakiko sawa. Alivyomuona supervisor wao anamnongoneza mwanajeshi bwana. Akawa na wasiwasi kweli kweli. Baada ya zile sherehe wanajeshi wakawachukua wasichana wote na kuwaweka nje. Yang E akamwambia Jang Bum, Jang Bum, hapa kuna kitu hakiko sawa rafiki yangu, tutoroke haraka kwa sababu kuna kitu nimekiona kinaendelea sio cha maana. Akati wenzao wanatoka mle ndani, wao wakachoropoka kidogo hivi pembeni bwana. Hawajafika hata mbali, wakaona wale wanajeshi wa Kijapani wamegeuka na kuanza kuwapiga risasi wale wasichana wote waliokuwa wamesimama pale. Maana yake hata wao walikuwa wako kwenye huo mkumbo wa kupigwa risasi na kufa pale pale.
Sasa kwa bahati nzuri Jang Ae pamoja na Yang Bum wakawa wamefanikiwa kutoroka bwana. Wakatembea kwa umbali mrefu sana na wakawa wamefika mbali sana kutoka kwenye kempu ilipokuwepo bwana. Na baadaye jua lilivyoanza kuchomoza ikawa inawapa matumaini kidogo. Yang Ae akamwambia Jang Bum kwamba rafiki yangu, tukipata uhuru wetu mimi ninakuruhusu wewe utaolewa na kaka yangu na nitamlazimisha kaka yangu akuoe kwa sababu najua mlikuwa mnapendana. Akasema kwamba ukikubali nitafurahi sana, na Yang Ju kaka yangu ninajua atafurahi sana kukuoa wewe, na kama utakubali kuolewa na kaka yangu nitakupa zawadi ya koti bwana. Lakini wakawa wanaendelea na mazungumzo yao huku wanatembea bwana, na wakawekeana pale miiko, yani kwamba oya, sikiliza, kilichotutokea huku, walichotufanya hatutomwambia mtu yeyote mpaka tunaingia kaburini bwana. Haya haya, wakakubaliana. Sasa wanavyoendelea na safari yao pale, wakawa wamechoka, wakaamua kukaa zao chini ili waweze kupumzika. Lakini muda huo Jang Bum akawa ameshtuka na kuona kuna damu kwenye bega la nani, la Yang Ae bwana. Kumbe muda ule wakati wanatoroka kutoka camp, wanajeshi walivyokuwa wanawakimbiza, Yang Ae alipigwa shaba ya begani bwana na wanajeshi na nyingine tumboni. Lakini muda huo alikuwa ameweka siri, hakutaka kumwambia Jang Bum mpaka watakapofika mbali, ili Jang Bum asije akapaniki bwana. Sasa hapo Yang Ae akamwambia Jang Bum kwamba rafiki yangu, sikiliza, mimi nimechoka sana, sasa ninahitaji kupumzika na nirudi mbinguni kwa baba. Akampa ile picha ambao walipiga pale camp na kumwambia kwamba hii picha ni kumbukumbu ya maisha yetu, na tafadhali usije ukaisahau hizi moment zote tulizozipitia, na usinisahau mimi ndugu yako. Akamwambia wewe nenda, mimi niache, nitakufa hapa bwana. Muda mfupi baadaye Jang Bum akaamua kuendelea na safari. Taratibu akaendelea na safari bwana. Ana njaa, amechoka kweli kweli. Akawa ametembea siku nyingi sana hadi pale alipofanikiwa kufika kijijini kwao bwana. Na imeshapita mwaka mzima sasa tangu alipoondoka nyumbani kwao. Na oya, kile kijiji kilikuwa hakina watu kabisa. Yaani palikuwa ni empty empty kabisa yani. Milango imevunjwa, vioo vimevunjika vunjika ovyo na hakuna watu pale kijijini. Na alivyoingia kwenye nyumba yao kulikuwa hakuna alama ya mama yake wala kaka yake, yani yule mdogo wake wa kiume. Sasa baada ya vita kumalizika, majina yakawa yanasajiliwa bwana kwenye ofisi za serikali. Sasa kulikuwa hakuna rekodi yoyote ambayo iko official ya Jang Bum, kwa sababu Jang Bum hata shuleni hajawahi kwenda maisha yake yote, so hajawahi kusajiliwa popote pale. Lakini jina la Yang Ae lilikuwepo kwenye zile document, na ili uweze kuishi huku ilitakiwa lazima jina lako liwe limethibitishwa kwenye hizi document bwana. Sasa Jang Bum akaamua kujiandikisha yeye kama Yang Ae bwana, na tangia kipindi kile mpaka sasa binti akawa anajiita yeye Yang Ae na akaishi kama Yang Ae. Sasa kumbe hapa ndo tunakuja kugundua kwamba huyu bibi ambaye anaitwa Yang Ae, kumbe yeye ndiye Jang Bum. Na kwa sababu hiyo ndio maana muda wote yeye bibi ambaye ndo Jang Bum lakini anajiita Yang Ae alikuwa muda wote anamuona anatembea na kivuli. Kile kivuli ndiye kivuli cha Yang Ae original, yule rafiki yake. Sasa bibi akawa amemhadisia Ansu yule msichana yule, akawa amemhadisia kila kitu, na yule msichana akamwambia bibi, sikiliza, sitaki uendelee kuteseka, mambo yamebadilika sasa, miaka imepita mingi, sasa hivi umeshakuwa mtu mzima, nenda kwenye ofisi za serikali ukawaambie ukweli kila kitu, ili uwe free kutoka kwa huyo Yang Ae ambaye unamuona kila siku. Basi maofisa wa pale serikali za mtaa wakamsaidia akapata kitambulisho cha majina yake, yani Jang Bun. Lakini pia wakatoa certificate ya kifo, yani cheti cha kifo cha rafiki yake Yang Ae ambaye alifariki miaka mingi iliyopita. Na Yang Bun alihisi kama alikuwa anaishi peke yake miaka yote hiyo, lakini kiukweli ni kwamba memories, yani kumbukumbu za Yang Ae zilikuwa pamoja na yeye all the time. Lakini sasa muda umefika, bibi ameamua kumuondoa Yang Ae ambaye alikuwa anamuona kila siku, alikuwa anamtengeneza tuseme picha yake na kivuli chake kila siku. Ameamua kumuondoa kwenye maisha yake ili bibi awe free, kwa sababu miaka yote aliyoishi hajawahi kuwa na amani kwa sababu ya identity anayotumia, lakini pia maisha na mambo yaliyotokea tangia wakiwa mabinti wadogo. Lakini pia sasa bibi akaamua kumadapt Unsu Yani huyu binti huyu aliyekuwa anateseka akamfanya kuwa mwanae, sasa akamwadopti bwana, na kuanzia hapo wakaanza kuishi pamoja. Sasa siku kadhaa baadaye yule ofisa wa serikali ambaye alimpa kitambulisho kipya ubibi akawa amekuja nyumbani kwake na kumwambia kwamba nimekuletea habari, kaka yake na Young A, yani bwana Young Ju, amepatikana na amekutumia barua hii hapa. Lakini yule dada akaendelea kuelezea kwamba Young Ju hajapata habari yoyote kuhusu familia yake na ndio maana hajawahi kurudi kutoka Japani, hadi leo yuko Japan. Baadaye Jang Bun akaamua kuandika barua na yeye kumjibu yule jamaa, na akaamua kumpa na zawadi ya zile sweta ambazo amekuwa akizifuma. Akamwambia kwamba ninashukuru sana na nimefurahi sana kusikia kwamba upo hai. Ninashukuru zaidi kwa barua ambayo umeniandikia na kunisalimia. Basi kuanzia siku ile zile ndoto na mapicha picha aliyokuwa anayaona ya Young A yakawa yamekatika na akawa ameanza maisha yake mapya kabisa. Oya, kama umefika mpaka hapa mwisho, andika komenti yako hapo chini. Umeionaje filamu hii? Umeipa asilimia ngapi? Lakini pia usisahau kusubscribe. Oya, rafiki zangu, wapenzi wangu, unajua asilimia 80 ya mnaoangalia video zetu hamja subscribe. Basi naomba niwaombe kwa unyenyekevu kwamba naomba msubscribe kwenye chaneli yetu. Lakini oya, ninawapenda kinoma noma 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 yani.